Mtu wa Mungu ambaye Mungu amemweka, mtumishi wa Mungu ambaye yuko sawa sawa, nataka nikutamkie, na Bwana ameniambia waambie watu wamsikilize, wasimchukulie poa. Na Mungu ananiambia ataendelea kumpa neema ya kuishi sana. Kuna mtumishi Mungu ameniambia ataendelea kumpatia neema na kibali mbele ya watu, mbele ya madhehebu, mbele tena. Sasa hivi Mungu anaenda kumpatia kibali mbele ya madhehebu nyingi sana Afrika Mashariki, Tanzania na Afrika Mashariki sana. Ni mtumishi wa Mungu Askofu Mtume Dunstan Haule Maboya. Mungu ambariki sana kwa sababu nilipata ujumbe wake. Mungu anaenda kumwinua sana, sio kana kwamba hajainuliwa, yani ananiambia anaenda kumwinua sana kwenye madhehebu. Yani Mungu anamwamini na amempa roho ya kuweza kuelewa dhehebu lolote la mtu yoyote wanaomwabudu Mungu. Mungu amempa hiyo, na alionyesha roho, nyota anayotumia, nyota ambaye iko ndani ya Bishop Maboya ni nyota nilionyeshwa mtu ambaye anaitwa simjui, lakini alilewa picha yake, ana nywele, anaitwa Idahosa, Idahosa, na huyo ni hayati. Ambia nyota yake iko ndani ya Dunstan Haule Maboya Apostle. Maana mimi naomba sasa hivi kujua nyota ya mtu, nyota ya mtu, mtu anatumia nyota ya mtu vibaya au vizuri, au lakini pia ambao Mungu amewaruhusu neema za watu waliopita zitembee na watu walio hai.